Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji, tutazungumzia suala la itikadi yetu, jambo ambalo kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala alitumiliza mitume wote kuanzia Nabii Allahi Adam mpaka mtume wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wote aliwaleta. Lengo kuu ni kutangaza kilima cha la ilaha illa Allah. Tuelewe, kilima cha la ilaha illa Allah ni kilima cha tauhid, ni kilima ambacho kwamba kinampwekesha Allahu subhanahu wa ta'ala, ni kilima ambacho kwamba ndo dunia imeumbwa, ni kilima ambacho kwamba akhira imewekwa, ni kilima ambacho kwamba kila kitu tunachokiona kimewekwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Kilima hiki Mtume sallallahu alayhi wasallama alikifundisha na akakieleza ndani ya Makka takriban miaka 13 kuwajenga watu imani na itikadi yao kuwa sawa. Ndio tapata unapoitumikia la ilaha illallah, ukaishi na la ilaha illallah, lazima mwisho maneno yako yatakayokuwa yatakuwa la ilaha illallah. Ni nasaha kwangu mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji, la ilaha illallah kuisoma maana yake, la ilaha illallah kusoma sharti zake, la ilaha illallah kusoma mubtilati zake, la ilaha illallah kuielewa nje na ndani, ili tupate kuishi nayo, na tukiondoka hapa duniani mwisho wa maneno yetu yawe ni maneno ya la ilaha illallah. Wabillahi tawfiq.